GB, tuhame hapa, tukuache uende kumalizia na shughuli zako. Kuna jambo ambalo linatembea kwa sasa hivi, ingawa usajili umetamatika, lakini Simba Sports mnahusishwa na swala la Max Mpia Nzengeli ambaye imetanabaishwa kwamba kumbe alikuwa Yanga kwa mkopo na nyie mmewafuata AS Maniema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnamalizana nao ili muweze kumbeba Max Mpia Nzengeli. Simba mna Kibu, Simba mna Ahoua, Simba mna Elia Mpanzu Kibisiwala, bado mnamhitaji Elia, bado mnamhitaji Max Mpia Nzengeli.
Unajua ukiliona dodo limedondoka alafu mwenye mwembe hayupo, dodo limeiva, unalibeba. Umeelewa?
Kauli tatu.
Sasa wewe mchezaji kama Max Nzengeli, wewe unakaaje naye kwa mkopo? Kwa nini usiende ukatia hela na mchezaji anauzwa? Yaani wamezoea zoea vya bure bure.
Dezo dezo.
Dezo dezo. Sasa watu wamepita naye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule ni mchezaji wa Simba, isipokuwa bado ana miezi takriban 4 ya amalizie mwaka wake wa nini wa msimu wa mkopo. Akishamaliza yuko free na amegoma kuongeza tena nini? Amegoma kuongeza tena mkataba.
Mmedhamiria kuwapasua Yanga Afrika.
Adui yako mombe njaa. Ili udominate ligi lazima uhakikishe wale watu ambao wanakukaribia karibia wapinzani wako lazima wanyong'onyeshe. Kwa hiyo tunataka tumnyong'onyeshe msimu ujao asiwe na nguvu kabisa. Na Azizi anaondoka.
Mzize.
Mzize anaondoka, Max kwa heli, Pacome kwa heli. Kwa kazi wanayo. Pacome kwani hujui kama ni mali yetu?
Kwa Pacome, Maxi wote Simba mshamalizana nao.
Wote ni mali yetu, wanamalizia msimu.
Ajibi.
Wote ni mali yetu, wanamalizia msimu. Wewe utakuja kuniambia mimi nakwambiaje?
Jibi, mbona hii exclusive?
Mimi nakupa kodi. Hii kodi itunze. Wewe utakuja kuniambia dirisha kubwa.
Pacome, Max Mpia
Max nani na nani na Faisal ni wachezaji wa Simba.
na Feito. Ajibi.
Nakwambia wachezaji wa Simba, Simba ya mwakani ni na balaa tupu.
Sasa Jibi, sasa hivi tu, yani sasa hivi tu mpo na Ahoua, Ateba, Elia Mpanzu, Kibudi pale mbele hapashikiki. Bado mnamuongeza Pacome, mna Maxi tena mnasema hivyo, Bado mnamuongeza tena na Feitoto. Hiyo Simba unaiona wapi GB?
Hiyo Simba sio ya masiala, tunataka tutengeneze timu ya taifa bora. Yote inapitia Simba. Kwa sababu huyo Max mwenyewe anaomba uraia, Pacome anaomba uraia. Wote wanakuja kuitumikia Tanzania. Ala.
Jibi, mbona swala la uraia mmelikalia?
Mimi nakupa za ndani, nakupa za ndani. Tunatengeneza timu ya AFCON. Hatutaki kwenda kinyonge sasa hivi. Tunataka twende AFCON, tuandae AFCON tukiwa na timu bora. Wachezaji kama kina Max wale bado ni umri wao mdogo, wanaweza wakafanya nini? Wakaja wakaisaidia nini? Wakaisaidia nchi.
Sawa.
Sababu Kongo hapati nafasi. Kwa hiyo lazima aje kucheza. Kuna Mkongo sehemu yote anaishi, kwa kuna vita.
Kwa kuna vitu.
Hawezi kurudi kule. Yule lazima awe Mtanzania.
Kwa tayari kwa tunaweza ku confirm kwamba watu wakajua kwamba tayari Max Mpia ni mali yetu.
Max ni mali ya Simba. Sisi tushamalizana na FC Manyema. Umeelewa? Manyema tushamalizana nao. Yanga wameshindwa kumalizana nao, sisi tumemalizana nao. Ndio maana nikakwambia, nikakupa msamiati. Dodo ukiliona limeanguka chini ya mwembe, limeiva, mwenyewe hayupo, na wewe una njaa, unalichukua. Kwa winga Kibu, winga Max, Mpanzu namba 10.
Kudadade. Ahoua
Umeelewa? Jincha Zawa anaweza akatokea sabu huyo au akaja akaikuwa namba 8.
kudadade.
Kote anacheza huyo. Afu angalia shughuli yake. Balaa zito.
Simba ishikiki.
Simba ishikiki.
Sawa. Jibi, wakati tunamaliza na hili, pengine tunatamani kuelewa kitu kimoja. Simba Sports ni kama mnatawala kila kitu kwa sasa hivi, lakini utawala wenu huwa mara nyingi katika kipindi cha misimu yote mitatu mtawalia, mnakuwa mnaongoza ligi, lakini kombe anakuja kubeba mwingine ambaye katika misimu hii mtawalia Young Africans amefanya hivyo. Yaani kama mnakuwa mmemshikia hivi. Hili msimu huu mmejiandaa nalo vipi GB?
Hatujawahi kuongoza ligi muda mrefu, misimu yote mitatu. Tulikuwa tunaongoza, Yanga unakuta na viporo. Lakini sio kumwacha point. Lakini sasa hivi tumemwacha point moja na timu yake iko wiki, na tulikuwa hatuna timu bora. Timu yetu sasa hivi bora. Sawa, kwa hiyo na uhakika kabisa sasa hivi msimu huu pale hatushuki. Ukiona tunashuka ujue tuna kipolo.
Pale juu
Yaani juu. Ukituona tunashuka, yaani kuna mtu katangulia kucheza pale tuna kipolo. Si anacheza Jumamosi, si Jumapili atatangulia, lakini tukija tunachukua msukani wetu kama kawaida.
huenda GB kutangulia kwake unaweza kukatia ugumu nyie mechi ya Tabora ndio mechi ambao wanaitolea macho, yani watu wanatamani muangushe alama GB.
Mechi zetu zote mbona wanazitilia ugumu lakini wanashindwa.
Umeelewa? Mechi zetu zote wanasilia ugumu lakini wanashinda. Washaahidi hela nyingi, Mashujaa alishaahidiwa, alipata hizo hela. Prison aliahidiwa, alipata hizo hela. Pamba aliahidiwa, alipata hizo hela. Singida Black Star aliahidiwa milioni 100, alizipata.
Messi hajapata.
Kwa hiyo sisi tunakanyaga, sisi tunaitwa kanyaga twende.
Kwa ile hela bado inatembea.
Hela inatembea, ubaya ubwela, atakayemstopisha Simba anapewa hiyo hela. Lakini tuangalie sasa, je, hiyo Simba ni Simba ya aina gani?
Hiyo ambao
Simba unapoitia ugumu mechi ndio mechi kwao inakuwa rahisi. Afadhali uiache mechi ielelee, iwe bwelele bwelele, ndio Simba unaweza kufanya nini.
bwelele bwelele.
Lakini ukiitia ugumu tu, Simba ndio unazidi kumtia hasira. Ndio Simba alivyo.
Hii ina maana gani JB?
Si do or die. Sisi tushazoea kucheza mechi ngumu. Sisi tushazoea, sisi tumecheza mechi ngumu na AS Vita mara mbili. Tumecheza mechi ngumu sisi na Club Constantine wale. Tumecheza mechi ngumu na Jwaneng Galaxy. Tumecheza mechi ngumu na wale El Hilal Tripoli.
Triple ya.
Kwa hiyo sisi mechi zetu zote ni do or die. Tumecheza mechi ngumu na Platinum ya kina Chikwende.
Ile hatari. Bado mechi ngumu ya Udisongo.
Umeelewa? Na Yudi Songo. Kwa hiyo sisi tushazoea kucheza mechi ngumu. Yaani mechi zile za nani anahitaji kitu. Yanga mechi hizo bado na hawezi.
Kipi kinawakwamisha JB?
Yanga timu yao ni dhaifu, iko wiki, wachezaji washachoka. Commitment imeshuka, iko chini sana. Yaani hicho ndio kikubwa. Ndio maana nikatumia misemo ya Kizalamu, kidevele kiduka, king kimalaya. Umeelewa?
Fikiria sana.
Ngoma ikilia sana mwishoni unaelekea kupasuka. Mgema ukimsifia pombe anaitia maji.
Tia maji.
Au usione una kitu kingi kitakuja kitaisha yani. Hata matajiri wamefilisika. Ndio maana king kimalaga kidevele kiduka.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa Christina Mhagama ambaye kesho kutwa pengine anaweza kaibuka yeye kidedea ama JB ukaibuka kidedea.
Christina Mwagala angalie timu anayopambana nayo ndio aweze kuongea maneno anayoongea. Sio Simba, angalie hivi vitimu vingine, lakini kwa Simba amechemka, atafute pa kujifichia siku hiyo. Maana mpaka sasa hivi nadhani yuko Dar es Salaam. Mpaka jana asubuhi alikuwepo Dar es Salaam. Tabora bado hajaenda. Kwa hiyo ajiandae na shombo za GB 64 baada ya mechi kuisha. Katumia misemo ya Kizalamu, kidevele kiduka, king kimalaya. Umeelewa? Ngoma ikilia sana mwishoni unaelekea kupasuka. Mgema ukimsifia pombe anaitia maji. Au usione una kitu kingi kitakuja kitaisha yani. Hata matajiri wamefilisika. Ndio maana king kimalaga kidevele kiduka.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa Christina Mhagama ambaye kesho kutwa pengine anaweza kaibuka yeye kidedea ama JB ukaibuka kidedea.
Christina Mwagala angalie timu anayopambana nayo ndio aweze kuongea maneno anayoongea. Sio Simba, angalie hivi vitimu vingine, lakini kwa Simba amechemka, atafute pa kujifichia siku hiyo. Maana mpaka sasa hivi nadhani yuko Dar es Salaam. Mpaka jana asubuhi alikuwepo Dar es Salaam. Tabora bado hajaenda. Kwa hiyo ajiandae na shombo za GB 64 baada ya mechi kuisha.
Faidika na GB 64, mechi itaishaje? Tuweke daruga.
Tunaanzia goli mbili.
Tunaanzia goli mbili.
Tunaanzia goli mbili.
Bwana, huu ni ujumbe wa GB. Anzia goli mbili, ondoka na kibunda. Faidika na GB 64.
Ya.
Bwana, shukuru sana.
Asante sana.